Washukiwa wawili wa wizi wa milioni 80 katika benki ya Cooperative wafikishwa mahakamani. Asilimia 75.4 ya Wakenya wanaimani kwamba katiba mpya itasaidia kutia kikomo donda sugu la ufisadi. Nitakuarifu kuhusu shule ya Child Rock katika kitongoji duni cha Mitumba ambako wanafunzi wanalazimika kulipa ada ya shilingi 5 ili kutumia misala. Asalamu mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba ubuheri wa afya popote pale unapotegea runinga yako ya K24 mchipuko wa habari Jumatatu ya leo, ikiwa ni tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2010. Karibu ni kupasha yaliyojiri. Mimi ni Grace Mboro. Asilimia 75.4 ya Wakenya wanaimani kwamba katiba mpya itasaidia kung'oa jinamizi la ufisadi katika mizizi yake, huku asilimia 24.6 wakielezea hisia tofauti kwamba hilo huenda lisifanyike. Haya ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Transparency International katika mikoa yote 8 ambako watu 1400 waliweza kuhojiwa. Utafiti huu ulilenga kubaini matarajio ya Wakenya kuhusu vita dhidi ya ufisadi chini ya katiba mpya.
Vita dhidi ya ufisadi nchini vimeendelea kukabiliwa na changamoto kadha wa kadha kwa miaka mingi, huku mara nyingine juhudi hizi zikionekana kugonga mwamba. Kufuatia kupitishwa kwa katiba mpya, shirika la Transparency International limefanya utafiti kutathmini matarajio ya Wakenya kutoka kila jimbo katika vita hivi dhidi ya ufisadi chini ya katiba mpya. Utafiti huu ulifanywa kupitia mahojiano ya moja kwa moja ya zaidi ya watu 1438. Wakenya wengi walionekana kuwa na matumaini makubwa kuwa katiba mpya itasaidia pakubwa kutia kikomo donda sugu la ufisadi.
75.4% say yes. They believe the new constitution will effectively tackle corruption, while 24.6% think not.
Kura hii ya maoni iliyofanywa katika maeneo ya mashambani na mijini inaonyesha kuwa asilimia 32.9 ya wale waliohojiwa wanasema kuwa mojawapo wa changamoto kuu zaidi ya kupiga vita ufisadi chini ya katiba mpya ni kile kinachoonekana kama ukosefu wa nia ya kutekeleza kikamilifu sheria hii kwa upande wa serikali. Asilimia 29.6 ya wale waliohojiwa wanasema kuwa baadhi ya viongozi walioteuliwa hawakilishi vilivyo wapiga kura. Asilimia 60 ya wale waliohojiwa wanasema kuwa ugatuzi wa rasilimali za umma kama ilivyoagizwa chini ya katiba mpya utapunguza ufisadi kwa asilimia 46.2. Aidha, hili litafanyika kwa kuwashirikisha zaidi wananchi katika usimamizi wa rasilimali za umma.
46.2% feel that corruption will reduce because the local people will be more involved in resource allocation and use.
Ni asilimia 16.2 pekee ya wale waliohojiwa waliosema kuwa ugatuzi utaongeza visa vya ufisadi nchini kutokana na ukabila, hila za kisiasa na mapendeleo katika misingi ya familia. Agnes Gakunga, Mchipuko wa Habari.
Naam, na tukiachana na hayo ni kwamba kamati ya wataalamu walioongoza marekebisho ya katiba wanaokosoa wanasiasa kuhusu hatima ya utawala wa mikoa chini ya katiba mpya, wakisema kwamba wana tafsiri mbovu ya katiba mpya. Mwenyekiti wa COA Nzamba Kitonga anasema kwamba utawala wa mikoa hauwezi kuendelezwa majukumu yake kama ulivyo kwa sasa chini ya katiba mpya, lakini pia anasema kuwa hautofutiliwa mbali.
Press conference.
Kamati ya wataalamu inayoongozwa na Nzamba Kitonga imewakosoa wanasiasa kwa kuwapotosha wananchi kuhusu swala utawala wa mikoa.
As you can see,
Kitonga anasema kuwa utawala wa mikoa katu hautofutiliwa mbali wala kupewa mamlaka zaidi, badala yake utafanyiwa marekebisho ili kwenda sambamba na serikali za kimaeneo.
iko mzozo kidogo. Kuna wale wanaosema inatakana iondolewe kabisa, kuna wale wanaosema sasa ndio itakuwa na nguvu zaidi, lakini hiyo ni kawaida katika mambo ya watu kujadiliana, na tuna madhumuni kwamba watajaribu wasikizane.
Kamati hiyo pia imetaja mvutano kati ya majaji na mawakili kama jambo la kusikitisha, ikisema kuwa pande zote mbili zinapaswa kuwateua wanachama watakaohudumu katika tume ya huduma za idara ya mahakama itakayoongoza shughuli ya ukaguzi.
Okay, thank you very much. Kumetokea ubishi kidogo kati ya mawakili na mahakimu Lakini pia hayo ni mambo ambayo yataweza kutatuliwa, kwa sababu kama mlivyoona jana, mahakimu wenyewe walianza kuchagua wale ambao watawawakilisha katika kamati yao ya judiciary.
Kamati hiyo imeelezea wasiwasi wake kuhusu panda shuka zinazoshuhudiwa katika zoezi la kutekeleza katiba mpya.
Tungependa ikiwa inawezekana, bunge lihakikishe kwamba ile timetable bila kuvunjwa, ili shughuli ya kutekeleza katiba iendelee vizuri.
As Kenyans, you'll keep them very busy and that you will keep Parliament on its toes. They're the ones, and it was a bit worrying when there was a delay in the appointment of this committee.
We intend to religiously follow the timetables, follow the implementation process, as well as we followed the review process.
Tume ya COE ilibuniwa chini ya sheria ya marekebisho ya katiba ya mnamo mwaka 2008 na imekamilisha shughuli zake hii leo, siku 40 tangu kurasimishwa kwa katiba mpya.
Then we invite the vice chair of the
Wataalamu hao wamekamilisha majukumu yao kwa mafanikio baada ya kuweza kuwapa Wakenya katiba mpya iliyopitishwa na zaidi ya Wakenya milioni 6 wakati wa kura ya maamuzi na kurasimishwa na rais.
where I will hand over.
Na ustawi wa sekta ya viwanda, utalii na kilimo umepiga jeki uchumi wa taifa hili kwa 5%. Waziri wa Fedha Uhuru Kenyatta anasema kwamba biashara kati ya mataifa barani Afrika itakuwa kiungo muhimu cha kuwavutia wawekezaji wa kigeni na kuleta mazingira bora ya ufanyi biashara.
Uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 4.5 baada ya mfumuko wa bei wa kote nchini. Sasa taifa hili linatarajia ustawi wa kiuchumi wa asilimia 5 kufuatia hatua kubwa zilizopigwa katika robo ya kwanza na ya pili ya mwaka huu, sawia na ustawi wa sekta ya kibinafsi na viwanda.
If that kind of trend continues through the third and fourth quarters, we are likely to see a growth rate of around 5%.
Kubuniwa kwa soko huru la Jumuiya ya Afrika Mashariki pia kunasemekana kupiga jeki biashara katika eneo hili na kuongeza idadi ya wawekezaji wa kigeni. Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Fedha Uhuru Kenyatta anasema kuwa hili litasaidia pakubwa mataifa barani Afrika kupata rasilimali sawia na fedha za kigeni.
We continue to support the reforms, to protect the quota that of the poorest countries, but at the same time to ensure that we preserve a voice also for the countries on the African continent. And towards that end, we will continue to push as we go forward for a third chair in order for that representation to be seen through.
Shinikizo la magavana wa Benki Kuu kwa wakfu wa kimataifa wa fedha na Benki ya Dunia linatolewa wakati ambapo mataifa ya Ulaya na Marekani yanaonekana kunufaika pakubwa zaidi na wakfu huu wa fedha ulimwenguni, huku mataifa barani Afrika yakitaka mamlaka kuamua ni kiasi gani cha pesa wanachoweza kukopa.
Agree that there is need to increase the quota, but that quota should not be at the expense of the poorer countries, especially those on the African continent.
Mikutano inayoendelea ya wakfu wa kimataifa wa fedha na Benki ya Dunia kuhusu hali ya mataifa barani Afrika itaamua jinsi wafadhili wakuu watakavyogawanya haki za kupiga kura miongoni mwa mataifa yaliyostawi na yale yanayostawi.
Kundi moja la wakazi kutoka mtaa wa Makadara waliandamana na mbunge wao Gideon Mbuvi hadi katika kituo cha polisi cha Jogoo kuwasilisha malalamishi kufuatia jaribio la kuwafurusha bila kile wanachotaja kama notisi, huku wakidai kwamba wanawake walinyanyaswa wakati wa purukushani hiyo. Wakazi hao na mbunge wao sasa wanawataka maafisa wa polisi kuchunguza kisa hicho. Kile kilichokuwa zoezi la kuwafurusha wakazi mtaani Makadara kilitibuka na kuwa kizaazaa baada ya mbunge wa eneo hilo Gideon Mbuvi kuwasili na kusimamisha shughuli hiyo. Wakazi hao wanadai kwamba maafisa hao wa baraza la jiji hawakuwapa notisi ya kuhama na badala yake walifika tu na kuanza kuwafurusha. Pia kuna madai kwamba walinyanyasa wanawake. Mwanamke huyu alikuwa na masikitiko makubwa, alionekana kujifariji begani pa mbunge wake, huku wengine wakitafuta usalama wao katika eneo hili. Waliandamana hadi katika kituo cha polisi kuwasilisha malalamishi yao na walionekana kupokelewa kwa mikono miwili katika kituo cha polisi cha Jogoo.
Na mtasikizwa Na mnakaribishwa.
Uteuzi wa Joseph Kipketer Kosgei kama mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS unazidi kuibua utata, huku wadau kutoka pande tofauti nchini wakiendelea kutofautiana kuhusiana na uteuzi huo. Waziri msaidizi katika wizara inayosimamia masuala ya viwanda Nderitu Muriithi sasa anataka uteuzi huo kufutiliwa mbali kwa madai kwamba haukufanywa kwa utaratibu unaostahili. Huku hayo yakijiri, baadhi ya wabunge kutoka mkoa wa Bonde la Ufa na ule wa Nyanza wameelezea kuridhishwa kwao kufuatia uteuzi huo na kuwakemea vikali wale wanaopinga hatua hiyo.
Ni takriban siku 3 sasa tangu waziri wa viwanda Henry Kosgei kumteua Joseph Kipketer Kosgei kama mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini. Ni hatua ambayo tayari imeibua hali ya vuta ni kuvute baina yake na naibu waziri wa wizara hiyo Ndiritu Muriithi.
So it is sad because this issue, it shows unwillingness to accept change. It shows unwillingness to embrace the reforms that we want in Kenya. It shows unwillingness to look at the Kenya of the future.
Hapo awali taarifa za kuaminika ziliarifu kuwa uteuzi wa Kipketer ulikiuka utaratibu uliopo, hasa ikizingatiwa kuwa Kipketer hakuwa mojawapo ya watatu wa mwisho waliohojiwa kufuzu kuchukua usukani katika halmashauri hiyo. Hata hivyo, Waziri Kosgei alipinga vikali tetesi hizi na kuhoji kwamba alitekeleza wajibu wake kama waziri na wala hakuwa na mipango yoyote ya kibinafsi.
I have no particular interest, no personal interest, except that as a minister, I have responsibility to make sure that there is an MD, a capable MD.
Na hii leo wabunge kadhaa walijitokeza wazi na kumtetea vikali Waziri Kosgei, huku wakidai kwamba uamuzi wake ulipelekewa na matokeo ya utaratibu wa shughuli nzima ya uteuzi huo.
Joseph Kipketer Kosgei was among the best five. We are informed that actually was, to be specific, number 4. But one wonders why a list of 3 is sent by the chairman to the minister, yet right inside it, it was very clear that 2 were technically not going to be there.
That no Kenyan should be denied a chance to serve this nation as per the tribe.
Hata hivyo, Ndiritu Muriithi anakanusha vikali tetesi hizo na kusisitiza kuwa siasa za ukabila ni tisho kubwa kwa ustawi wa taifa hili na ipo haja ya uteuzi wa maafisa wa serikali kutekelezwa kikamilifu na kwa njia inayostahili ili kuhakikisha utendakazi bora katika mashirika ya serikali. Huku mzozo huo ukiendelea kutokota, kilichobaki ni kungojea kuona hatua itakayofuata matukio haya. Baadhi ya wabunge tayari wametangaza azma yao ya kupeleka mswada utakaopinga uteuzi huo bungeni kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa wito unaotolewa na katiba mpya umetekelezwa. Patrick Gunza, Mchipuko wa Habari.
Tuelekee katika mahakama sasa ambako wawili wa washukiwa waliotiwa nguvuni kuambatana na wizi wa shilingi milioni 80 katika benki ya Cooperative wamefikishwa mbele ya Jaji Grace Nzioka katika mahakama ya Kibera hii leo. Wawili hao James Bango na Kennedy Omonde walioachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja na uthamini wa kiasi kama hicho, wakisubiri kesi yao kusikizwa mnamo tarehe 21 mwezi Oktoba. Aidha, kesi hiyo itasikizwa mnamo tarehe 18 na 19 mwezi Novemba. Bango pia anakabiliwa na shtaka jingine la kupatikana na bidhaa za wizi. Wawili hao walitiwa nguvuni mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba kuambatana na wizi huo katika tawi la Haile Selassie la benki ya Cooperative tarehe 1 mwezi Oktoba. Mpenzi mtazamaji, mchipuko wa habari na K24 utakomea hapo kwa sasa hadi wakati mwingine, lakini iwapo ungelipenda kuwasiliana nasi unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa nambari 2101 ukianza na neno mchipuko. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na hodha yako Grace Mboro.